Ipo stori ya kweli na ya kushangaza. Katika kijiji cha Sleshaya, kicheko kilikatazwa. Wazee walikuwa wameitangaza sheria hii vizazi vingi sana vilivyopita, na hakuna aliyehoji juu ya kanuni hiyo kamwe. Watoto walifundishwa tangu walipokuwa wadogo mpaka kufikia utu uzima wao. Walikuwa wakielewa kwamba kucheka ni dhambi na ni kitu ambacho hakitakiwi. Hakika Sleshaya ilikuwa ni sehemu ya ajabu yenye huzuni ambapo wanakijiji wake hawakuwahi kuonja hata tone la furaha ya kicheko kuanzia asubuhi jua linapochomoza hadi jioni jua linapozama. Sababu ya kukataza ilikuwa siri ya giza ambayo haikufahamika na mtu yeyote kijijini hapo. Kupitia hadithi za chini chini za kunong'ona, ilisemekana kwamba zamani sana laana iliwekwa juu ya kijiji na roho ya mtu wa kale aliyewahi kuishi kijijini hapo ambaye alikuwa mlemavu, na watu wa kijiji hicho walitumia ulemavu wake kujipatia furaha kwa kucheka. Ilikuwa mtu akitaka kucheka basi anamtafuta na kumwangalia kisha kuanza kucheka. Hawakumwona kama binadamu wa kawaida mwenye uhitaji wa msaada kutoka kwao. Badala yake walimgeuza kama futuhi tu. Hali hii ilisababisha mlemavu huyo kufariki kwa njaa na mateso makali, huku wanakijiji wakimshuhudia na kumcheka kwa dharau badala ya kumpa msaada. Kabla hajakata roho, alisikika akisema wanakijiji wa kijiji hicho hawatokaa wapate furaha kamwe, na atakayethubutu kucheka atakufa. Mlemavu huyo aliapa kuwa furaha ya kicheko ingegeuzwa kuwa mateso kwa yeyote atakayethubutu kucheka. Na huo ndio ukawa mwanzo wa laana hiyo. Baada ya miaka mingi kupita, wanakijiji waliendelea na maisha yao kwa utiifu wa sheria ya kutokucheka iliyowekwa. Walizoea kuishi bila kutabasamu na hata kucheka. Soko lilinyamazishwa, mitaa ilikuwa haina furaha. Watu walizungumza kwa sauti ya chini na sauti za kunong'ona. Kamwe hawakuthubutu kupiga kelele hata kidogo. Watoto walicheza kwa ukimya, michezo yao ikiwa na utulivu kama hewa isiyo na upepo. Kila nyumba ilikuwa na kibao kidogo karibuni na mlango kilichoandikwa neno moja tu lililosomeka kimya. Katikati ya kijiji palikuwa na mti mkubwa sana. Matawi yake yaliyokauka yalijinyoosha angani kama vidole vya mifupa, ambapo chini ya mti huu wazee walikusanyika kila mwezi ili kuwakumbusha wanakijiji juu ya sheria na kanuni zinazotawala kijiji hicho, ikiwemo ile ya kicheko, na walieleza namna ambavyo kicheko kingesababisha mateso makali kwa atakayethubutu kukiuka kanuni hiyo. Wanakijiji walikuwa wakisikiliza kwa makini na kutikisa vichwa kila mara kuashiria kuwa kila kitu kimeeleweka, lakini cha kustaajabisha, sio kila mtu alifuata sheria hiyo kama inavyoelekeza. Alikuwepo msichana mdogo aliyeitwa Elara ambaye ni mgeni katika kijiji hicho. Alikuwa bado hajazoea sheria ngumu za kijiji cha Sleshaya. Familia yake ilikuwa imetoka katika nchi ya mbali ambako vicheko vilikuwa vya kawaida, lakini pia shangwe na furaha zilijaa hewani. Walipofika Sleshaya, Elara alishtushwa na ubaridi wa watu na utulivu usio wa kawaida wa mji huo. Jioni moja, Elara alikuwa akicheza karibu na mtoni. Alisikia mtikisiko katika majani yaliyokuwa karibu yake. Upepo mdogo ulibeba sauti ya kucheka kwa mbali na kufuatiwa na kicheko kilichojaa. Aligeuka kwa kasi na kumkuta mtu fulani amesimama nyuma yake, mwanamke aliyevalia mavazi ya kutisha na macho yenye kumeta kama nyota za usiku. Elara alimsogelea kisha akasema, "Kwa nini haturuhusiwi kucheka hapa?" Alimuuliza mwanamke huyo, huku sauti yake ikiwa na mchanganyiko wa udadisi wa kutaka kujua nini kilipelekea watu wapigwe marufuku kucheka. Mwanamke huyo alitabasamu kidogo, kisha akasema, "Ni haramu. Unaona mtoto, zamani kicheko chetu kilituletea furaha kubwa, lakini pia kilituletea maumivu makubwa. Kwa kila kicheko chozi lingemwagika. Baada ya dakika ya furaha, dakika ya huzuni inafuata. Hii ni laana ya roho ya mtu Aliyewahi kuteketea kutokana na uovu wa watu wa jamii hii na kutojali kwao. Elara alisikiliza kwa makini, lakini kulikuwa na jambo fulani katika majibu yaliyotolewa na mwanamke huyo Elara alitamani kulijua. Alimuuliza tena huyo mwanamke kwa upole, "Roho huyo ni nani?" Tabasamu la mwanamke huyo lilififia, na kwa mara ya kwanza Elara aliona huzuni machoni pake. "Roho si mtu, ni laana juu yetu sote, laana iliyozaliwa na dharau za mababu zetu wenyewe na kutojali." Baada ya kuzungumza maneno haya, mwanamke yule alitokomea kichakani taratibu. Hakutaka kuendelea kuulizwa maswali na msichana huyu mdadisi. Elara alifikiria juu ya hili hadi usiku. Licha ya maonyo hayo aliyopewa juu ya kicheko, kulikuwa na mawazo yake yanayomtawala kichwani kwamba ni kwa vipi ataweza kuishi sehemu pasipo na furaha milele? Je, kicheko kinaweza kuleta mateso kweli? Na ikiwa ilifanya hivyo, inawezekanaje? Msichana alijiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Kadri siku zinavyosonga, Elara alijikuta akizidi kukosa utulivu. Alikutana na mvulana aliyeitwa Finn ambaye pia alikuwa mgeni katika kijiji hicho. Yeye pia alitoka mahali ambapo kicheko kilikuwa cha bure, hakuna gharama yoyote ya kulipia kama ilivyo katika kijiji cha Sleshaya. Na yeye pia aliona ukimya wa Sleshaya hauvumiliki. Alipata wakati mgumu kuendana na mazingira ya kijijini pale kutokana na sheria zake ngumu. Jioni moja, Elara na Finn walikuwa wameketi chini ya mti mkubwa wa kijijini hapo. Elara alimgeukia Finn na kumuuliza kwa kumnong'oneza, "Hivi umewahi kujiuliza kama laana ni uongo tu? Je, kama tukicheka kijiji kizima unadhani kitatokea nini?" Finn alitazama na huku kwa woga, kisha akaongea kwa nguvu bila sauti ya kunong'ona, "Ni hatari kuongelea mambo kama haya. Mama yangu alinisimulia hadithi za wale waliocheka. Mtu wa mwisho aliyethubutu kukaidi sheria hiyo alitoweka bila kujulikana ni wapi alipoelekea, na mpaka leo hajawahi kupatikana." Lakini Elara aliweza kuhisi uzito wa mvutano wa kifua chake umesababishwa na kicheko alichokibana kwa muda mrefu. Alisimama ghafla, miguu yake ikiwa mepesi ardhini, mapigo ya moyo yakimwenda mbio. Kisha akamwambia Finn, "Njoo huku unifuate, tutacheka mara moja tu kuona kitakachotokea." Finn alisita, kisha akamfuata Elara. Walienda katikati ya uwanja ambapo majani makavu na mchanga vilikuwa vimepoa chini ya miguu yao. Baadhi ya wanakijiji walisogea karibu yao kuweza kutazama ni kitu gani wanataka kukifanya. Elara alishusha pumzi ndefu na kwa ujasiri wote alioweza kuufanya akaachia kicheko kwa nguvu, na baadaye Finn akafuatia na wote wakacheka kwa nguvu sana, na hakuna chochote kilichotokea. Wanakijiji waliowatazama walishangaa kwa kile wanachokiona, tena kimefanywa na watoto wadogo. Baada ya muda walikusanyika wanakijiji wengi zaidi katika eneo lile, na wote walijikuta wakicheka kwa furaha na hakuna chochote kibaya kilichowatokea. Alionekana tena mwanamke yule mwenye nywele ndefu na akawaambia adhabu walioishi nayo kwa miaka sasa imetoweka. Hivyo basi wajitahidi wasiweze kurudia makosa yaliyofanywa na mababu zao. Hii iliyopelekea kuishi bila tabasamu. Wanakijiji waliwashukuru sana Finn na Elara kwa ujasiri waliouonyesha. Wakafanya sherehe ya kusherehekea amani na utulivu iliyorejea kijijini hapo. Stori inaisha kwa kuonyesha wanakijiji wakiendelea na maisha yao ya furaha na amani pasipo laana yoyote. Asante kwa kutazama video hii. Ili kuendelea kupata video zetu na kuwa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapowekwa hewani. Asante, bye bye, mpaka wakati mwingine.